Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ilikuwa ni pasi fupi ikamfikia Kibu Dennis, wenyewe anamuita Kibu Mkandaji, akaipiga kichwa, hatimaye ikaenda kuingia ndani na ikaenda kuwapa imani tena ya kutoka na ushindi kwa upande wa Simba Sports Club. Goli la pili akaingia tena Sadio Kanouté akaandika goli la pili. Nipo na MC Petit ataenda kunieleza. Yeye bwana leo alikuwa na vibe, nimekuona.
Ah,
Dakika zote 90 nimekuona leo. Jinsi ulivyokuwa unashangilia, mategemeo ulikuwa unayo. Hebu niambie kwanza.
Nasepelaka toujours.
Toujours ndo nini?
Mimi nafurahigi tu.
Unafurahia?
Muda wote.
2-2 ndo aggregate ya matokeo ya leo, Simba dhidi ya National Al Ahly katika hatua ya kwanza. Kumbuka huu ni mtoano, nafasi bado ipo ama nafasi imeanza kufifia?
Nafasi ipo, kwa nini nafasi isiwepo? Na kuna machi ya marudiano. Nafasi ipo. Yeye mwenyewe alijua leo atashinda, hajashinda Ahli. Amedraw.
Umeona alikuwa anajaribu sana kulinda kile ambacho aliwahi kukitengeneza dakika za mwanzo.
Sawa, amelinda na mimi nitaenda kule nitatafuta goli afu nalinda. No football. Mimi bado naona tunayo nafasi ya kuweza kufanya na nini, lakini pia nimependa sana performance ya timu, imecheza kizuri sana, imepambana sana, nafurahi.
Performance ya timu ambayo imekukosha na goli moja ambalo umelihusisha kwamba unaenda kulitafuta kule ugenini. Unaiona ikipatikana kwa urahisi kama ambavyo umeiona National Al Ahly namna ambavyo wanavyocheza?
Haiwezi patikana kwa urahisi, ila ana uwezo wa kupata. Sasa anacheza na bingwa ya Afrika master na bingwa ya Afrika, mimi ndo naenda kucheza nayo. Sio timu nyingine. Sio Yefu, sio nani, bingwa ya Afrika.
So yes.
Yani ukitoa Real Madrid, yeye ndo anafuata kwa makombe. Yani anashindana makombe duniani, timu ambayo ina makombe nyingi, Real Madrid, Ahli pale.
Ila kumbuka kwamba Al Ahly akiwa nyumbani kwao na yeye anakuaga mgumu sana.
Na mimi nikioga nyumbani nakuwa mgumu.
Ila umeruhusu MC.
Nimedraw. Kwa hata yeye anaweza kule kwake nikapata matokeo. Napambana, ni kupambana, sio sema tu ndio nishatolewa. Nenda kupambana. Simba si timu kubwa, hii mchuano mkubwa Afrika yote, Afrika na timu zaidi ya 5600 ila zimechukuliwa matimu 8. Timu na Simba ikiwa matimu kwa tunacheza wakubwa yote. Kwa hata wao wenyewe watapambana kasi ambayo sisi tutaendelea kupambana hiyo match.
Wapo wataendelea kusema kwamba sawa Simba anafunga lakini anaruhusu magoli.
Unaruhusu na timu gani? Timu kubwa.
Kwa hiyo ni timu.
Unaruhusu na Ahli, timu kubwa kabisa, mabingwa ya Afrika. Japo kuruhusu sio kitu mzuri, lakini unaona kuna vitu ambayo unajua kama Inonga alitoka kwenye majeruhi ndio amerudi. Kwa unasubiri pale ni kitu ambayo yani unasubiri tu ile yani muunganiko tu ile zile pacha pale. Una watu watafunga saumu tu, sio magoli.
MC Petit, niambie kisehemu gani ambayo ilikuwa imekukosha zaidi leo katika mchezo?
Mimi nimefurahi sana na Kibu, nimefurahi sana na Fabrice Luamba Ngoma Metre. Yeye anajitaga metre, ni mwalimu na kweli umeona jinsi aliwafundisha wa media jinsi ya kucheza football. Hajapoteza pasi yeye yule kila pasi.
Ndio man of the match.
Sio wangu tu, wa match yote.
Match yote.
Yeye ndo we Fabrice Luamba Ngoma. Alafu hizi match yeye ndo anapenda. Match kubwa yeye ndo anapenda. Yaani unaweza usimuone katika match na Yanga, match sijui na Maji Maji, Match na Coastal.
Match na Yanga nimeshinda.
Yeah, hiyo ni match ndogo kwa Fabrice Luamba Ngoma mama. Sio match ya Ngoma kukamia. Ni match ambayo yeye anacheza mwenyewe amebinjua mdomo hivi. Sio match wa level yake. Huko unaweza usimuone kwa sababu ni match acheza kwa sababu tu ni mkataba, lazima acheze mamacho. Ila hii match unaona kila mtu anamwangalia. Dieng aliomba jezi.
Alikuwa na kibarua kigumu pale kati.
Dieng match inaisha aliomba jezi kwa Ngoma.
Kwa hiyo ile imeenda kuashiria nini?
Aliou Dieng. Aliou Dieng kwamba yoza master, yoza metre.
Inamaanisha nini?
We kweli ni metre, mwalimu ya football. Hii ndo match, hizi match kubwa ya yeye ndo anapenda hizi kucheza, yeye ndo anapenda na ndo anaweza. Lakini match sijui na Yanga, sijui match na mwenye makosi, sijui match na kitu gani. Hizo anacheza na kinyongo. Kwanza inaweza kamuka hata akaamua hata chakula asili. Jamani match gani? Match ambayo inipi changamoto, match ambayo mimi anifanye nitumie akili, nitoe jasho. Ndio naona wewe mfuatilie hizo match asa amenuna.
Sio macho ya level yake Fabrice Luamba Ngoma. Hizi ndo mamachi.
Yeye na Al Ahly.
Ndo mamachi hizi.
Wydad.
Ndo mamachi. Champions League tunaenda hizi ndo mamachi anapenda.
Na Singida. Singida.
Sio mamachi hiyo. Na nakwambia hii si na Singida sijui Yanga sijui wakosi sijui wa EF. Ndio sio match ya Fabrice waseme eti ndo atumie nguvu. Hii leo hizi na match ya international ndo match wa Fabrice Luamba Ngoma maître. Sasa eti leo huyu umchukue mwalimu ya chuo kikuu eti akafundishe mtu ambaye hajui kusoma. Sasa yeye ndio mwalimu ya chuo kikuu anafundisha wanafunzi elimu ya watu wazima au ndo wa Yanga wa nani. Anaona anatumia nguvu nyingi watu ambao takifanya kitu.
MC Petit, nimeona comments nyingi sana katika watu wengi wakizungumzia sabu aliyoifanya Mwalimu Robertinho ya kumtoa Mzamiru kumuingiza Onana, lakini wapo ambao wameenda kusema kwamba Mzamiru hakupaswa kuanza katika mchezo huu wa leo kutokana na pengine performance yake haikuridhisha.
Hii tunaongea kwa sababu baada ya match kuchezwa. Lakini Mzamiru si first 11 ya Simba. Match yote Mzamiru anaanza, anacheza kizuri. Kwa sasa watu wakisema kwamba hakupaswa kuanza ni baada ya match ya jinsi ilikuwa.
Ni wengi walikuwa
Kanuti leo kila mtu anasema kwamba amecheza kizuri sana, lakini ukiangalia katika match kama 3-4 Kanuti anzi. Pacha ya Simba pale mwenye midfield ilikuwa tayari isha click ya Mzamiru na Ngoma. Kwa sasa watu wanaongea au wanahukumu kwa sababu baada ya match. Baada ya match hakuna mtu alitegemea. Na hapo maana kwamba Simba tuna wachezaji kizuri. Kwa kama Mzamiru ameanza, hajakuwa na match mzuri, anatoka anaingia Kanuti. Kanuti anaingia anacheza kizuri, maana yake hata mwalimu anakupa moyo kwamba nao cheza kizuri. Kitokea huyu hayuko nitaanza na huyu, akitokea anaanza na huyu yuko ataingia na tafanya kizuri.
Nini kifanyike sasa tarehe 24 katika mchezo wenu wa marudiano kule Misri, Cairo? Safari nahisi inaanza leo usiku, kikosi kinaondoka.
Ni kutafuta goli ya haraka alafu kulinda.
Goli la haraka?
Alafu kulinda.
Hiyo ndo siri ya kurudi Robertinho sasa afanye nini?
bas.
Maana tumeona leo dakika 45 za mwishoni ama chaguo lake wanasema plan B ndio ilomuokoa hapa. Aanze nayo hiyo ama aanze na ile?
Hiyo atajua sasa yeye kama mwalimu kitu gani anafanya. Kwa sababu yeye ndo ameangalia mchezo. Mimi naangalia mchezo kuenjoy. Yeye anaangalia match kiufundi. Mimi naangalia match kuenjoy na kama kufurahi tu. Hiyo. Ila sasa yeye anaangalia match kiufundi. Uzomona mama eh? Kwa hiyo anaangalia match na ufundi. Kwa sasa yeye ndo atajua match hiyo afanyaje, aingiaje na kitu gani na kitu gani. Mimi kazi yangu kufurahi pale mtu amepigwa tobo na nachekelea, mtu amepigwa kanzu oh, basi narudi kulala. Lakini yeye sasa hii anaenda anakaa anaangalia huyu achia hivi achia hivi achia hivi achia hivi mechi ijayo ataanza huyu afanye objective iwe hivi basi.
Sawa, nahisi ulikuwa hujaishuhudia Al Ahly kwa kitambo kirefu zaidi katika michuano ya uso kwa uso. Tunaizungumza sasa hivi Al Ahly ambaye akimaliza jukumu hili anaingia katika makundi ambapo amekutana na jirani yako ama mtani wako kutokea hapa hapa nchini Young Africa. Ulivyomwangalia Al Ahly leo dimbani na unavyomjua Yanga kwa michezo ambayo unamuonaga, unahisi Yanga na Al Ahly wakikutana utakuwa ni
Yanga mimi sijaimuona katika machi ngumu.
Yaani unamaanisha?
Yes, hajacheza machi ngumu au machi kubwa muda mrefu. Alafu anakutana bingwa ya Afrika ambao yeye kila siku anacheza machi ngumu, machi mkubwa kama machi na Simba, inafuatana machi sijui huko. Kwa hiyo sasa huwezi kukaa ukachambua ukasema eti namuona Yanga anachukua point kwa Ali mama. Tunaongea
Ila unahisi itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Tunaongea kitu gani?
Unaona
Hiyo match itakuwa hivi.
Kwa nani?
Itakuwa hivi hivi, hivi mama. Hivyo wewe lini umeiona Yanga inacheza machi ngumu lini? Machi na Zala ndo machi ya kusema hii ndo kipimo. Machi na Wajibuti. Machi na wale Club Africain ile
Mere.
Ile machi na Mere kila siku vita. Wale wachezaji wa Mere pale wanaingia kucheza, kuna ndugu zao hawajui hata wako wapi. Bomu ilivyolia tu hawajui walienda wapi, walipoteana. Machi gani ambayo unaweza kusema kweli Yanga alicheza hii ikamupa kipimo? Machi gani? Machi gani? Hata kucheza shirikisho mchuano ambao haina msisimuko yoyote. Mchuano ambao timu hata ilikuwa ikitolewa club bingwa kwamba ilikuwa inao kiwango ndogo ndio inadondokea kule kama yeye akiwemo. Yaani timu iliyotolewa, yani Yanga alitolewa na Al Hilal. Akadondokea kule. Al Hilal ambayo alishia tu ya makundi.
Alafu yeye huyo huyo aliyeshatoa makundi aliyemtoa alienda fainali. Sasa hiyo ni mchuano. Al Hilal ya Sudani ambao alimtoa Yanga hapa. Alivyoingia makundi akatolewa, atoa makundi. Alafu Yanga aliyetolewa akaenda kule mwenye shirikisho akafika fainali. Mama, wewe unaambia Yanga alisema machi ngumu. Unaambia eti leo Yanga anaweza kumfunga Ali yupi? Tunaongea football ya namna gani? Ndembo nini tukosolola hapa? Tunaongea ipi?
Sawa, Beti.
Machi gani ngumu ambayo alicheza Yanga? Ipi?
Sasa mbona wanasema kwamba wao ndo wataenda kumziba mdomo Al Ahly?
Mdomo ipi? Mdomo ipi ambao wanaweza kumziba? Ali hii yani yeye ndo amzibe mdomo. Jamani todo. Keba. Jamani. Jamani.
Sawa, kwa heri.
Merci.
Crazy Rocket now available on PMBet.